Nini mnaingia fainali wakati bado mna nafasi ya kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa?
Mashabiki wa Azam wategemee mazuri kwa sababu naamini kiu yao kubwa ni kupata kikombe. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba tutaenda kupambana katika mchezo wa fainali ili kupata hichi kikombe kuwaletea Chamazi inshallah.
Binafsi watu hawakutarajia hiki kiwango ambacho unakionyesha. Walifikiria ukitoka labda Yanga ukija huku au utakuwa na kiwango hichi, lakini namba zako ni kubwa kuliko misimu yako yote, kiwango bora kabisa cha maisha yako ya soka. Unakizungumzaje kiwango hichi na siri yake ni nini hasa, ikiwa nyuma kulikuwa na maneno mengi?
Siri yake ni kujitunza tu. Hakuna kitu kizuri kama kujitunza. Unapojitunza basi kila kitu kinakaa vizuri na kumtanguliza Mungu mbele. Kwa sababu unapomtanguliza Mungu mbele basi kila kitu kinakuwa vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nilivyo nimeonyesha kiwango bora na tunaenda ligi mwisho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Na Fei, imekuwa ni msimu wako bora pengine kuliko misimu yote ambayo umekuwepo ligi kuu soka Tanzania bara. Ligi kuu FA bado unaendelea kufunga. Tukutarajie kwingine nje ya Tanzania?
Ndio, kila mchezaji anatamani kwenda kucheza nje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia kama nitaenda kucheza nje basi nitaenda.
Zipo nyingi fununu ambazo zinazungumzwa hapa Tanzania. Zipo vilabu vingi ambavyo unahusishwa navyo. Pengine kuna klabu yoyote ambayo umepokea ofa yao mpaka sasa tunaelekea mwisho wa msimu?
Uongozi wangu ndio unajua sio. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa msimu itakuwaje, lakini uongozi wangu naona ndio wana uhakika wa hizo ofa. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa msimu itakuwaje.
Feisal, leo mmeweza kufuzu na kwenda hatua ya fainali. Kesho ni Yanga dhidi ya Ihefu. Pengine kama wachezaji ni nani ambaye mnatamani hasa kukutana naye kati ya Yanga na Ihefu hapo kesho?
Si yoyote tu. Yoyote tu ambao wataingia finali basi tutaenda kukabiliana naye sio. Yoyote.
Lakini nani anakuwa ni angalau kuliko ambaye mnafikiri ambaye anaweza kaa angalau?
Hakuna cha angalau, wote wana timu bora, kwa hiyo yoyote ataingia tutaenda kupambana naye.
Mnatamani kukutana na Yanga tena?
Tuombe Mungu.
Kila la heri.
Inshallah.